Bwana Yesu atukuze kanisa. Majina yanaitwa Fadhili Hamisi Lipuka. Na shuhuda moja, huyu ni mama watoto mke wangu na shuhuda ninatoa hapa ni ya kwake yeye. Shuhuda yangu, sisi tuna watoto wa kike, ila kabla ya watoto wa kike, hapo mwanzoni mke wangu alipata ujauzito kwa mtoto wa kiume. Yule mtoto wa kiume bahati mbaya akafia tumboni, mimba ya miezi 7. Baada ya hapo mke wangu akaenda kwa mganga. Alivyokwenda kwa mganga akaambiwa, wewe uwezo ukapata mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume akija, wewe una jini simba, atakuwa jini simba na mla wewe mtoto, ila utapata watoto wa kike. Baada ya hapo tukaendelea tukapata mtoto mwingine wa kike. Tukaendelea sasa, tukaja kupajua ngomeni, tukaanza kuja ngomeni. Bahati nzuri akapata tena mimba nyingine. Ile mimba kwa tunakuja ngomeni, tunakuja na ile ujauzito, tunakuja na vifaa, tunachukua, tunatumia vifaa. Siku ya siku imefika mimba kwenda kujifungua, ambaye ni mtoto huyu wa kiume. Kwa hiyo alipopiga maombi na kule ngoma ndio inaendelea. Ngoma inapanda. Yani wale wote kwamba walioshiriki kuhusu mipango kazi yao imeshaisha tayari. Kwa hiyo nadhani tu kwamba hao wasioamini basi waendelee kuamini na waje kwa wingi ngomeni. Hapa ndio sema kujitia kila kitu. Ukisikia ngoma ya Yesu ndio hapa. Hii ndio ngome yenyewe. Yaani ngome iliyokamilika. Ngomeni kumebadilisha sana. Na bado yani hapa nasema nikija tena kushuhudia tena hiyo ngoma inayokuja mbele ya safari.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Nasikia furaha sana. Nashukuru Mungu sana. Sababu ndio ilikuwa ombi langu. Nilikuwa nampenda sana mtoto wa kiume. Sababu nishapata majike. Nilikuwa natamani nipate hata dume moja, ndio faraja yangu. Yaani kweli Mungu kaniita. Mungu kwa Musa kaniita yeye mwenyewe. Sababu nilikuwa naumwa sana sana, nilikuwa naumwa. Vifungo vya familia vimenitesa sana. Siku hiyo nimekaa ndani baada ya kuteseka sana na magonjwa. Nikawasha redio. Nilipowasha redio nikanasa redio ya Kuhani Musa ikizungumza, ukija hapa matatizo yako yote utaishia, utayatupa wapi? Getini. Na mimi jinsi nilivyokuwa naona maumivu, yaani roho ya mauti muda wote ilikuwa inanisaka. Sina amani ya ndoa, sina amani yoyote ya maisha. Lakini nilipokuja hapa, kusema kweli, mpaka leo namshukuru Mungu na sing'oki.